Jambo mtazamaji, popote pale ulipo, ni matumaini yangu kwamba ubuheri wa afya na kwa moyo mkunjufu na kukaribisha kwa taarifa zetu za Mbiu ya KTN. Jina langu ni Mary Kilobi na mtangazaji wa ishara ni William Sila. Mtazamaji, tumekuandalia taarifa mbalimbali mkiwemo ziara ya naibu wa rais William Ruto magharibi ya Kenya, na Robert Wanyonyi anajiandaa kuweza kutuletea taarifa hiyo ambayo tutakuletea katika muda usiokuwa mrefu. Lakini kwa sasa mtazamaji, tuendelee kuangazia taarifa ambazo tumekuandalia. Madaktari na wauguzi kote nchini wametoa ilani ya kugoma baada ya wiki 3 ikiwa serikali haitaongezea 300% katika mishahara yao. Kulingana na chama cha madaktari na wauguzi humu nchini, ripoti ya utendakazi wao iliyotolewa jana ilionyesha kuwa tume ya kuratibu mishahara ya umma SRC inakaidi agizo la mahakama kuhusiana na nyongeza hiyo ya mishahara.
We as a doctors union, having negotiated, having been in a process for the last 3 years in a collective bargaining agreement, know what those figures are. And before you here are what we call consensus proposals. This was signed by the government. The Attorney General's office was represented. The Public Service Commissions were represented. The Treasury was represented. The Ministry of Health was represented. And they came up with consensus proposals for what doctors need to earn in this country. Having gone through the whole length, negotiations, court process, and the court ruled in our favor that we ought to be paid. Those timelines are coming to an end on the 21st of November 2016 for SRC to show what doctors need to earn and not to engage the public in an exercise of futility. We today want to issue a 21-day strike notice that on the 5th of December 2016, if these figures will not be paid for doctors, if the Salaries and Remuneration Commission, the Ministry of Health, the county governments, Kenyatta National Hospital, MTRH, and every single program where doctors work at the public sector will not agree as the court demanded, will not agree as we agreed and signed then to pay doctors these amounts of money, which equates to 300% salary increase, we shall proceed on a national strike. These leaders have waited. The doctors in this country have been treated to chasing the goose, to a wind chase, because every time we come out, every time we want to engage, every time we appreciate the role of SRC, they take us in circles. This time round, there will be no circles. We want to advise the public that on the 5th of December, if these salaries are not paid to us, all hospitals in this country shall remain closed.
Na wakati huo huo, chama cha kitaifa cha wauguzi kimetangaza kuwa wanachama wake watagoma kuanzia tarehe 5 mwezi Disemba iwapo serikali haitakuwa imeidhinisha makubaliano kuhusu nyongeza ya mishahara yao. Katibu mkuu wa chama hicho Seth Panyako akizungumza kule Kisumu amesema kwamba serikali imezembea kuhusiana na suala la nyongeza mishahara yao na kwamba hawana budi ila kuchukua hatua hiyo.
The reason why the nationwide strike has been declared by the Kenya National Union of Nurses Governing Council today is that the CBA that had been negotiated between the union and the government had not been signed. That we had again gone further. The government had asked us to do another CBA now, harmonizing terms and conditions of service within the public service. It has not been concluded and it has not been signed and it has not been registered. In essence, this collective bargaining agreement cannot be implemented in this financial year unless it is negotiated, it is signed, it is registered in court, and appropriate financial appropriation are made to that effect so that the CBA can be realized and enjoyed by the members. In view of that, the Kenya National Union of Nurses today issued to the government 21-day strike notice. Yes. We say yes? Yes. That at the End of the 21-day strike notice, and to be very specific, on 5th of December.
Na mwenyekiti wa kamati ya Seneti kuhusu nishati Gideon Moi amefichua kwamba serikali inalenga kurekebisha mswada wa kawi ambao unasimamia usambazaji wa manufaa ambayo yanatoka ama yanatokana na rasilimali za mafuta kinyume na matarajio ya Wakenya wengi. Gideon Moi ambaye pia ni seneta wa Baringo amesema kwamba mabadiliko ya serikali kwenye mswada huo yalikiuka matakwa ya Wakenya wengi, akiongeza kwamba rais anafaa kupitisha mswada huo jinsi ulivyo kwa sasa.
Iko mswada ambayo imefika ambayo tulisema na tukapitisha National Assembly na tukapitisha huko kwa Senate na tukasema mali au pesa ambayo itapatikana kutoka mafuta na hata hii geothermal yote 30% itakaa kwa county, na kwa hiyo 30%, 20% itaenda county na 10% itakaa kwa community. Juzi serikali imerudisha, serikali ikarudisha hiyo mswada na kusema la, wamekata kwamba 20 iende county na 5 pekee ikae kwa. Sasa nyinyi nakubali hiyo maneno oyoni? Ndio hiyo hata mimi mwenyewe ninasema kwa rais to reconsider his position and the government to reconsider their position. 30% tulipitisha sisi zote, na tulijua kwa sababu gani tulipitisha. Ile maendeleo ambayo inatakana hapa ni mingi, it's huge to open up this area. Tunataka tuchukue watu wetu kutoka pale wako sasa wakae kama Wakenya wengine.
Kuna fitina inarushwa na kutembezwa hapa. Kwanza tiati. Ati KANU hakuna kichwa. Kichwa kani? Na mimi ninasoma kitu inaitwa Republic of Kenya. President ni moja, one at a time. President ya Wajaluo ni nani? Mkono juu. Semeni Uhuru Kenyatta, ama? Kwani walichagua gani? Walipochagua mmoja anatokezea, ama? Senator wenu ni nani? Si kuna wengine walisimama na yeye? Whether you like it or not, yeye ni nini? Yes, na mimi pia simunipigie makofi West Pokot senator. Nilisimama na Mheshimiwa Poisho yuko hapa ananiita senator wake. Hana spare. Hana kiburi ya kudanganya especially West Pokot, wa Pokot hapa ati hakuna kichwa. Na wenye wanatangaza hii kwa volume ni wale watu waliua nyumba yao, watu ya URP na mdomo mrefu na kubwa, ifuatwa na TNA. Bado wanakumbuka nyumba yenye ilichomeka. Sasa msituambie choice ni moja, vile Biblia, vile katiba inasema Kenya is a multi-party democracy.
Na mtazamaji, basi tuelekee katika kaunti ya Bungoma ambapo naibu wa rais amekita kambi. Mtazamaji, naibu wa rais William Ruto amekuwa katika eneo la magharibi ya Kenya na amezuru vituo kadhaa katika kaunti za Bungoma na vilevile Kakamega kwa kile ambacho kinaonekana kuwa mbinu ya kuuza sera za Jubilee katika eneo hilo ambalo limekuwa na ufuasi mkubwa kwa muungano wa upinzani. Na sasa moja kwa moja tunaungana na mwanahabari wetu Robert Wanyonyi ili aweze kutueleza zaidi. Robert, iwapo unanipata, je, sherehe ama hafla hiyo imeendelea vipi ikizingatiwa kwamba eneo la magharibi linazingatiwa kuwa ngome ya upinzani? Naibu wa rais amepokelewa vipi?
Naam, asante sana mwenzangu Mary Kilobi ukiwa studio. Bila shaka ni kwamba tangu asubuhi ni kwamba naibu wa rais William Ruto amewasili katika eneo hili la magharibi, huku akianza ziara yake katika eneo la Matungu katika kaunti ya Kakamega, ambapo alifanya hafla mbalimbali na viongozi mbalimbali wa bunge na vilevile wajumbe wa chama cha Jubilee katika eneo la Kakamega, ambapo kwa sasa tunavyoongea ni kwamba naibu wa rais ameelekea katika Eneo la Sirisia katika mkutano mwingine ambapo anatarajia kufanya harambee ya kusaidia kikundi kimoja cha vijana. Kabla ya kufika hapa, nyuma yangu ni kwamba tuko katika uwanja wa Posta katika mji wa Bungoma ambapo ndio itakuwa kilele cha sherehe za leo, ambapo naibu wa rais anatarajiwa kufika hapa ili kupata kuzindua rasmi kongamano la kitaifa la vijana wa chama cha Jubilee. Na kwa uchache tu ni kwamba ujumbe wake umezingatia kabisa katika suala la kuimarisha chama cha Jubilee katika eneo hili la Magharibi, huku akisema kwamba bila shaka ni chama ambacho kitakuwa na umaarufu zaidi wakati uchaguzi mkuu wa mwaka 2017 utakavyoitishwa. Na vijana mbalimbali wameonyesha ari ya kujiunga na chama cha Jubilee, huku naibu wa rais akipokea baadhi ya vijana ambao walisemekana kwamba wametoka katika mirengo mbalimbali ya kisiasa. Na bila shaka tutazidi kubaki hapa katika uwanja wa Posta, huku mkutano wa mwisho ukitarajia kuanza wakati wowote, labda dakika 15 hivi kutokea sasa, na tutawaletea yote katika matangazo yetu ya hapo jioni. Kwako mwenzangu Mary Kilobi studio.
Asante sana Robert Wanyonyi, na kama alivyokuarifu mtazamaji, ataweza kutuletea taarifa kamili kuhusiana na yale ambayo yatasemwa na naibu wa rais William Ruto atakapofika katika kilele cha ziara yake ya magharibi, ambacho sherehe ambayo ama hafla ambayo itafanyika katika uwanja wa Posta mjini Bungoma. Na basi tuelekee katika kaunti ya Kisii. Mtu mmoja zaidi amefukuliwa katika vifusi vya jengo ambalo liliporomoka huko Kisii na kufanya idadi ya watu ambao walifariki kuwa 9. Zaidi ya watu 50 wameokolewa huku halmashauri ambayo inahusika na majanga nchini ikiendelea na shughuli za uokozi kwa ushirikiano na kaunti ya Kisii. Serikali imesema itamkamata mwenye jengo hilo la orofa 6 endapo atapatikana kwamba alikiuka kanuni za ujenzi.
As many of you may be aware, you are not probably aware of the architects, the quantity surveyors, and the engineers. But you also realize that with the professionals that we have, the industry is still not streamlined. We still have issues. And if you check as like the developed countries, good example is South Africa, the project manager and the construction manager has been institutionalized. And there are acts of parliament that backs them as a profession and as a professional that is coming in to streamline the construction industry. Basically, he'll be coming in to supervise the construction procedure right from the pre-construction into delivery of the project. That is basically what this association will be seeking to do. And I know we are talking on the backdrop of the recent collapse of a building in Kisii. And we are at that point as a country where we need to have laws and regulations to streamline this. Briefly, as I go to my statement, the association statement, we, the Association of Construction Managers of Kenya, would like to send our heartfelt condolences to the families of the deceased following the collapse of the 10-story building in Kisii town the other day. It is great misfortune for us as Kenyans that despite the continuous reoccurrences of such tragic events, little is being done to guarantee the safety of structures being put up around Kenya, leading to loss of lives constantly of civilians.
There is a gap in the industry because every time buildings collapse, professionals who are already existing shift blame to one another. And there's also an effort to shift blame to the government and the implementing organs that are supposed to supervise and make sure applications are done properly, implementation is done properly. There is a tendency to shift blame to the government that they are not doing their part well. But we are trying to introduce a new angle towards this twist, towards this issue that there is a critical independent consultant who is not present in the current regime of the construction hierarchy. The chairman has mentioned architects, he has mentioned quantity surveyors, all those professions, they must be there.
Na chama cha wakuu wa shule za upili katika kaunti ya Murang'a kilifanya hafla maalum ya maombi kufuatia kupotea kwa mwalimu mkuu Solomon Mbuthi Mwangi tangu Jumapili. Walimu wakuu wote pamoja na viongozi katika kaunti ya Murang'a walikusanyika wakitoa hisia zao za muda ambao walishiriki kikazi na Mwangi.
We have many unanswered questions. We may also have very many contradicting stories. But God, who is in heaven, knows where Solomon is even now. And I want to stand and believe with everyone here that Solomon is alive and not dead. Because if he was not alive, not to henukwo nĩ ngoro, kana tiguo? No, the security personnel are doing something. But again, I want to add my voice that they have not done enough. They need to do more. Because in this era of technology, in this era that you can even be able to trace the last moments, I think they still need to do more. And I want to call upon our security, and we work very closely with them, that they need to up their game just a little bit. And I want to say, because we are on recess in Parliament, by Tuesday, Honorable Wambugu, if we will not have found Solomon, I would like to request you and the other honorable members from Murang'a County that we request the Speaker that the House adjourns to discuss this matter.
No, it is painful and very painful because we have a brother and we do not know where he is. There is nothing as painful as that. I know the programs, the issues that are going around on where he is, but let us believe that wherever our brother is, he is secure and he is safe and he will come back to us. It's good to let you know that I'm in touch with the security organs, I think almost on an hourly basis, very much in touch with the county commissioner, very much in touch with the CID office, with the intelligence, and also with other higher circles dealing with security. We are looking for all clues that could lead us to where our brother Solomon is, and I know we're going to find him.
Na kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka amesisitiza kuwa ni sharti waasi wachukuliwe hatua ikiwa pamoja na kufukuzwa. Kalonzo alikuwa akizungumza katika ziara yake Ukambani. Hapo jana waasi wa chama hicho walitakiwa kufika mbele ya kamati ya nidhamu ila wakawatuma wawakilishi wao. Nick Wambua anaarifu.
Chama cha Wiper kikiongozwa na kinara wake Kalonzo Musyoka kinazidi kutamba maeneo ya Ukambani. Jana viongozi hao walizuru Salama na Sultan Hamud. Kalonzo alichukua fursa hiyo kuwasuta viongozi kwenye chama hicho wanaotaka kukihama chama.
What we have started is a real movement. Na ndio mimi juzi nikamwambia ndugu yangu Uhuru Kenyatta mchana Machakos, nimekukabidhi hawa kina Regina kwenda na wao. Na hivyo na ile walio wengi tukae timamu.
Seneta wa Machakos Johnson Muthama pia alipata nafasi ya kumrai gavana wa Makueni Kivutha Kibwana kujiunga rasmi na chama cha Wiper, ila Kalonzo Musyoka akatofautiana naye kwa namna fulani.
Mnataka safari hii Kalonzo akae mbele au akae nyuma? Hapana, nataka muongee wote wasikie. Akae mbele au akae nyuma? Akae mbele au akae nyuma? Na
We don't want to be in one party. In fact, we all want to be in one party if that was possible. Lakini tusije on my trip to create more division than uniting the people. Kwa hivyo niyo nataka tu hiyo, Muthama anaweza kudisagree na mimi, lakini nimempa tu hiyo disagreement.
Ni hapo jana tu chama cha Wiper kupitia kwa kamati ya nidhamu kiliotaka viongozi 7 chamani kufika mbele yake kwa madai ya kujihusisha na vyama vingine, ila viongozi hao wakatuma wawakilishi.
There was an option in the notices that you can come in person or send your representative, but the disciplinary committee has an option upon reviewing of whatever that is their response to then, if they deem it fit, to have these individuals come in person. But
Wiper sasa inapania kuzuru kaunti ya Taita Taveta hadi Mombasa kutafuta uungwaji mkono. Nicholas Wambua, KTN News.
Aliyekuwa mbunge wa Eldoret Kusini Peris Simam aliachiliwa hapo jana gerezani baada ya kulipa shilingi milioni 6.2 ambazo aliagizwa na mahakama ya Eldoret mwezi jana. Simam na mumewe wamekuwa gerezani kwa mwezi mmoja baada ya hakimu Wanjiku Cherere kuwapa ama kuwapata na makosa ya kuhusika na ufisadi wakati alipokuwa mbunge. Francis Mtalaki na maelezo.
Ilikuwa ni hali ya kumficha aliyekuwa mbunge wa Eldoret Kusini Peris Simam baada ya kuonja maisha gerezani angalau kwa mwezi mmoja. Wanahabari walipojaribu kupata angalau picha yake ikawa nadra sana, wakaamua kufetuka kama mkuki. Peris Simam alilazimika kulipa shilingi milioni 6.2 ili kutoka gerezani baada ya kupatikana na makosa ya kuhusika na ufisadi alipokuwa mbunge.
We have just paid their fine. That is for Miss Simam. She's out. She was not feeling well. That's why she could not talk to you. But she has invited you tomorrow. She will be talking to you tomorrow. As I've advised her that payment of the fine does not in any way affect her political ambitions. She will be making an announcement soon. The reason being that she has not exhausted all her appeal processes.
Hakimu wa mahakama ya Eldoret Wanjiku Cherere aliwahukumu yeye na mumewe kwa makosa ya ufisadi kuhusu kandarasi ya ujenzi wa barabara ya Bayete mnamo mwaka 2010. Hiki ni baadhi ya visa vingi ambavyo tume ya kukabiliana na ufisadi nchini imekuwa ikichunguza, lakini imechukua zaidi ya miaka 6 kwa wao kufikia mpenyo huu. Francis Mtalaki, KTN News.